Hussein Bakari, mkazi wa kijiji cha Undogo. Familia yangu ndio mama marehemu, ndio huyo aliyeuliwa na mapanga. Waliponipa tu taarifa siku ya Jumapili saa 2 asubuhi, nikawakimbilia kuja nakuta umati wa watu. Huu umati jamani, nyie uliokuwepo, haya, hakuna yote aliyosikia tukio hili wakati huyu marehemu anashambuliwa na mapanga. Nikamfuata jirani, akasema hapana, sisi hatukusikia kilio wala kelele za aina yoyote. Cha kushangaza, mwanao Hasani amekuja kwa ajili ya kuja kumuona mama yake, lakini kakuta mlango umesindikwa, kuja kufungua kuingia ndani, anakuta mama yake chalangwa mapanga na amefariki. Kafanya mashambulizi, akaacha panga, akaacha viatu, akaacha suruali mpaka shati, simu yote kaacha, na akatokomea huko alipotokomea. Askari wakapima pale, hatimaye wakaturuhusu tukachukua tu mwili wa marehemu kwenda kusitiri.
Jina langu naitwa Juma Sefu Omari maarufu Juma Kifigo, mkazi wa Miono, kitongoji cha Kipera B, kijiji cha Kipera. Hili tukio hili mimi nimelistukia na mimi sikuona lolote ambalo lilikuwa limeanzishwa mpaka imetokea hali hii.
Sawa sawa.
Watu tulikuwa tunaishi tu kwa amani, lakini hivi kuna matukio kila mtu labda ni siri yake ndani kwake.
Ni kweli.
Sasa asubuhi ya juzi nilitoka mimi kwenda mashine.
Hussein, mimi ni mtoto wa nne kwa mama ambaye ni marehemu. Baada hii ni sehemu iliyotokea tukio jana juzi, ambaye ndio marehemu alipokea hapo ndio kwake. Mimi ni mwanae wa nne. Kwa kinavyosikitisha kabisa, mimi natoka kwangu kulala, nafika nyumbani nikakuta mlango umefungwa kwa nje. Kaona sio kawaida, nikajua mama ametoka, nikafungua mlango, nikakuta nikaingia ndani, nikamkuta mama akatoka mapanga na kuuawa na kufa. Nilipotoka hapo nikakimbilia kwa bibi ambaye ndio mama yake marehemu, nikawapa taarifa. Tukarudi tena nyumbani, turudi nyumbani tukakimbilia kituo cha polisi. Ni sehemu nyingi ambayo ni kichwani na kichwani tena na sehemu ya hapa napata na mikono na hivi.
Hussein, naishi kijiji cha Miono, wilaya ya Chalinze. Imetokea na tukio la mzazi wangu amekufa kikatili. Kwa majina naitwa Fazila Areso Hussein. Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia hii ya marehemu. Bana usiku mama akatishiwa maisha, akatoroka shamba usiku kwa usiku, akapitia poli kwa poli kurudi nyumbani.
Ndio.
Alivyorudi nyumbani, lengo lake aende kituoni, lakini kuna yule mwenzie ana mwenyeji wake, yule mumewe ana mwenyeji wake hapa kijijini, ambako ndipo alipofikia.
Ndio. Mwenzie nani? Eh, ndio. Ndio.
Mama akampigia simu kumpa taarifa kwamba tunagombanaga siku zote, lakini leo nimetishiwa maisha shamba na nimetukanwa sana na nimerudi usiku wa manane.
Ndio. Ndio.
Lengo langu saa hizi nataka niende kituoni nikaripoti kutokana na matishio aliyonitishia.
Ndio. Baada ya hapo,
Baada ya hapo, alivyompigia yule yule akamwambia sawa, ila naomba usiende kituoni, mimi nitazungumza naye kesho, afike hapa asubuhi tuje tulizungumze swala hilo. Kwa hiyo nakuomba usiende kituoni kwanza. Mama ndio ile siku akaiacha ikapita. Asubuhi.
kwa hiyo mtuhumiwa alimuomba marehemu kwamba asiende kituoni ili wasuluhishe swala lao.
Huyu mwenyeji wake ndiye alimuomba mama kwamba usiende kituoni kwanza ili mliongee ili liwe la mwisho, akirudia tena basi utaenda kituoni bila shida.
Alimuomba mama, sawa, ehe. Ndio.
Mama ndipo alipopata amani akalala mpaka asubuhi.
Sawa sawa.
Yule kweli alifanya mawasiliano ule usiku, asubuhi yule naye amtumiwa akatoka shamba akarudi hapa nyumbani, wakakutana wakaja kulizungumza swala hilo.
Ndio. Ndio.
Wameliongea migogoro yao, mama akasema mimi.